Tumeelewana jamani? Sindano inaingia nini? Tuache kitendo kwao ile. Mtoto wa fulani. Mtoto wa fulani sisi hatuwezi kumsema. Na wewe siku tukimkamata mtoto wako ana mavitu ya wizi na ulikuwa unajua, na wewe unakuwa mtuhumiwa sasa katika eneo hilo. Wamama mwakanye watoto wenu, sawa jamani? Kabla hatujawakamata. Baada ya kusema kwanza niwape pole. Amesema wahalifu wako humu, lakini sisi hatuwezi kufanya nini, hatuwasemi. Kama mtu akiwa ndugu yako ni mhalifu, kamata. Lakini nimegundua hapa kuna kitu kimoja, kuna tabia moja ya ajabu sana. Mimi nimekuwa kiongozi wa polisi katika wilaya hii, ni ya tatu katika mkoa huu wa Kagera. Kuna lugha ile ya kitandugao, ile ya kuficha uhalifu. Sasa hii lugha au hii mambo ya siri ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha sheria, kwa sababu sheria inataka watu wahalifu wote watolewe taarifa katika kituo cha polisi. Ndio maana tunagawa namba, na kama hamtoi hizo taarifa, polisi hawezi kupiga ramli kufahamu kwamba fulani ndio mhalifu. Kwa hiyo vijana wanaofanya huku uhalifu kwa namba hiyo niliyowapa, napenda mtu watolee taarifa ili tuweze kuwakamata. Hilo ni mojawapo, lakini lingine, ipo mipango ambayo imewekwa dunia nzima, sio Tanzania tu, ya community police. Muongea hapa mambo mengi ya wahalifu wanaokuwepo katika maeneo haya, lakini sijasikia kwamba kuna kikundi cha ulinzi shirikishi ambacho kinafanya kazi za kukamata watu hapa, na sijui kama hivyo vikundi vipo, na kama vipo vinawezekana vikawa havina nguvu au nyewe wenyewe hamjavipa nguvu. Hivyo vikundi vikipewa nguvu, uhalifu utaisha. Kauli mbiu ya mkoa tunasema, nyewe wenyewe mmeisema hapa, Kashai, umoja, amani na maendeleo. Lakini sasa kama hakuna umoja, amani haiwezi kuwepo.
Wilaya ni kushukuru kwa ziara hii, lakini mstahiki meya, naomba usimame. Wanasema usipomshukuru mwenzako katika watu, hata Mungu huwezi kumshukuru. Maendeleo yote yanafanyika haya, nikushukuru sana mstahiki meya. Ni mdogo wangu wa umri, lakini unaniheshimu, unanisikiliza, na ndio maana maendeleo yaliyofanyika tunayafanya pamoja kwa juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mbunge Alipo Biebato, baraza la madiwani chini ya mstahiki meya, naibu meya. Kwa hali hiyo maendeleo makubwa sana mstahiki meya umetupendelea Kashai, tunakushukuru na kukupendelea kwa sababu tunastahiki, kwa sababu tuna watu wengi. La pili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikuombe, toka umetoa maelekezo ya takataka mpaka leo naendelea kusomba, nikuombe takataka hizi naomba utoe maelekezo kwa sababu bado upo, bwana mazingira yupo, na nikwambie bwana mazingira, juzi nilipata nafasi yako, unasema diwani anataka kunifutisha kazi. Mimi ni diwani wa watu, sio diwani wa takataka za Kashai. Yeyote atakayenifahamisha nitapita naye kwenye njia. Rais atakayemuuliza ni mimi, hata kuuliza wewe. Kwa hiyo yeyote atakayefanya mchezo wa takataka nitapita, kwa sababu wananchi wanalipa kodi. Kutolea takataka sio hiari, sio fadhila, ni haki yetu kama wananchi wa Kashai. Kijiji hakiwezi kuharibika wakati wa Kashai, gari kutoka wakati wa Kashai kama ningeona. Kwa hiyo ninachokuomba bwana mazingira, ni rafiki yangu, sina ugomvi na wewe, ugomvi wangu ondoa takataka, wananchi wakae salama, sina tatizo na wewe lolote. La tatu na la mwisho, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, umetuachia maelekezo ya watendaji wangu, takaa nao, bahati nzuri na watendaji wasikivu sana sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, na watendaji wa kata na wa mitaa wazuri. Kwa hiyo tutakaa tuzungumze. La mwisho, mkuu wa wilaya, nakuomba, umetoa maelekezo mazuri kuanzia mwanzo. Watu walikaa wakatoa fedha zao kwa ajili ya kuchangia miti nje na ndani ya nchi. Mkuu wa wilaya, ni aibu na haiwezekani. Watu wametoa fedha zao kwa ajili ya kusapoti Kashai ipendeze, mbunge alishiriki, alafu watu wachache mnaruhusu mbuzi kuja kula miti. Ule ni uhaini na ni uharamia wa maendeleo. Mkuu wa wilaya, naomba uendelee kuwa mkali, hatuwezi kuruhusu mambo ya kijinga. Kashai tunataka ipendeze. Mtu anafuga mbuzi, mbuzi anakuja amekuwa nani? Watu Kuleta maendeleo kwa mkoa ina nakupongeza kazi uliyofanya kazi asubuhi, tunakupongeza sana, kuendelea kushikilia kamba. Mwisho, Kashai, mimi sina siasa za porini. Mimi ni mwomba kura za 2025 za maendeleo, na ndio maana mkuu wa wilaya umeona kero za maendeleo ni chache, ni kwa sababu nimefanya mikutano ya hadhara mingi hapa kwa ajili ya kero za wananchi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya nitaendelea kufanya, ndio maana na kero zimepungua, sio kwa bahati mbaya. Nikushukuru sana mkuu wa wilaya, tunakupenda wewe, ni jembe letu. Mungu akubariki sana.
Amefanya mchakato wa kupata taa 100 kwa ajili ya masoko yaliyopo ndani ya manispaa ya Bukoba, na kila soko imeshatengewa kwamba atapeleka taa 4 za sola kwa kila soko. Kwa hiyo ni kwamba mkurugenzi, nafikiri kwamba umelisahau kidogo, lakini nalikumbuka kwamba ulileta kwenye kikao chetu. Kwa hiyo waondoe shaka, huo mchakato unaendelea, kila masoko ya Kashai ikiwa Wamishenye, Buyekera, Mshambia ambao ni soko la Migera, masoko yote tumekubaliana kwamba tunaenda kupeleka taa. Kwa hiyo mchakato unaendelea, muda si mrefu tunaenda kupata hizo taa kupitia kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini chini ya REA.
Manake yule mtu itakuwa tayari mtu kama malipo alishalipia kule, na kama huo mkaa haujalipiwa kule, umetoroshwa kule, manake ni uzembe wa wale kwenye bega na wale wa kule mwanzoni. Ili TFS tutawaagiza hizi kazi zote wafanye katika sehemu zote za kuingia, maanake mjini hamna matanuri ya kutafuta mkaa huko. Kwa maanake mkaa ukipatikana mjini umetengenezwa nje ya mji, kama umevushwa, tutashughulika na wale wa kule kwenye beria. Lakini swala la kupanda bei na hasa bidhaa za vyakula, mimi naomba nilichukue lile. Ziko bidhaa ambazo zikipanda tunaona kweli imepanda, kwa maana tunavyoendelea kusikia kwenye vyombo vya habari, ile bidhaa ambayo hatuizalishi hapa, na kama imeanza kupanda kule kule inapotoka, maanake na hapa itakuwa imepanda. Lakini leo kama ndizi zitakuwa zimepanda hapa, zinauzwa vibaya, bei mbaya hapa, na ndizi tunazivuna tu nyuma ya nyumba hapo, hilo ni la kufuatilia. Kwa hiyo naomba nilichukue hili, tutapitia kuendelea kuangalia hizo. Upandaji wa bei upo sasa hivi kwa maana ya mambo yanayoendelea huku nchini, lakini sio bidhaa zote. Sasa tusichukue kwamba hiyo kigezo cha kupandisha bidhaa zingine. Kwa mimi nirudie tena kuwashukuru, yote yamejibiwa. Mheshimiwa Diwani ameliongelea swala la shuleni pia. Mimi niseme afisa elimu hajalichukulia kwa upole pia, amelichukulia kwa kulifanyia kazi, kwa maana kwa sababu amelipata hapa, atalifuatilia kule shuleni. Kama makubaliano yalifanyika kule shuleni, muhtasari ipo ilikuja kwenye ofisi zetu, tutalijua pia. Lakini pia kama angalizo, afisa elimu endelee kufuatilia pia sekondari na msingi pia, michango ya rejareja kwa sababu ilishafutwa yote isiwepo, hiyo kama indicator pia. Lakini tuwapongeze pia Mheshimiwa Diwani kwa kununua kompyuta na mambo kuendelea. Lakini pia swala la dampo ndio ilikuwa ajenda kubwa hapa. Kwa hiyo naendelea kumtoa stress Mheshimiwa Diwani na wengine wote, tutaendelea kulisimamia. Hiyo sasa ndo habari ya mjini Kashai. Lazima tukamilishe pale kumaliza. Na mimi kwa sababu Mheshimiwa Diwani nimeshaagiza hiyo, tasimamia utekelezaji hiyo. Siwezi kuja kuanza kuagiza tena na tena na tena kwa sababu nimeshamaliza. Na ziko hatua pia za kuchukua mimi yule ninayemwagiza asitekeleze. Kwa hiyo naendelea kusisitiza, naendelea kuwashukuru wana Kashai kwa ushirikiano mzuri wa kata yenu. Mheshimiwa Diwani ameendelea kufanya kazi nyingi, na mara kwa mara kama kuna simu inanipigia mara kwa mara sana ya madiwani ni ya Kambuga. Mambo mengine ananipigia mengi mengi ya huku, mengine namgeuzia kibao tu hili la kwako wewe, lakini tayari inakuwa nimeshajua. Wewe Mheshimiwa Diwani usiendelee kukoma kuniambia. Ushirikiano huo Mheshimiwa Meya uendelee pia na madiwani wengine wote katika maeneo yetu. Ndugu zangu, imeshakuwa jioni inaelekea usiku sasa.